محمد يا سيد الأنبياء ونورا من الله للناس جاء ضياؤك فرعا.
Sasa swali langu liko hapa mwalimu. Hii sura ya 31 ya Luqman ilikuweko kabla ya Muhammad.
Suratul Luqman. Eh?
Luqmani hii sura yake ilikuwa inajulikana, ilikuwa inafahamika Maka kabla ya Muhammad kuzaliwa.
Sasa ingefahamikaje na niye alipewa Yusufu?
Haingeweza.
Ni kama kuniambia mimi nina driving license. Hii driving license ilifahamika kabla sijazaliwa. Watu watakuelewaje? Driving license ilikuwa hiyo, lakini kufahamika driving license yangu mimi ndio nimepewa. Sasa watu wangeifahamu vipi?
Juu mimi nilisoma katika tafsiri moja ya kwamba hii sura ilikuweko.
Sura kuwepo ilikuwepo. Luqmani alikuweko kabla ya Nabii Muhammad.
Nasema sura yake hii Muhammad alikuwa anasoma.
Luqmani hata Torati si ilikuweko.
Nasema sura ya Qur'ani ya Luqmani ilikuwa Maka hata kabla Muhammad hajakuweko.
Ni sawa, shida iko wapi?
Sasa kitu ambacho kiko hapa Isili kabla mimi sijakuweko, shida iko hapa.
Iko wapi? Kwa sababu Joseph, you see if you come with a false allegation, ile sijui Raila alienda London alafu Arsenal ikachapa Liverpool, na tunajua Liverpool ndio ilichapa Arsenal, sio kweli. Lete hiyo ushahidi uweke hapa. Mahali ulisoma lete. Mimi mambo ya kila wakala huwa sijadili.
Niko nayo hapa. Si unajua hii the meaning of Quran,
Sijui, sijaona. Imeandikwa na nani?
Abul Maududi Islamic Foundation. Niko nayo hapa.
Iweke isome sasa.
Ushahidi tunaisoma.
Tujadili.
Hatuwezi soma kitu, hatuwezi sema kitu ambacho ni
Silete kitu. Hiyo ni rai yake, alafu aseme amepata wapi. Luqmani alikuweko. Luqmani al-Hakimi. Huyo ndiye anaitwa baba wa hikma.
alikuwa.
Luqmani alayhi salatu wasalam.
Yaani unajua saa ingine tunasoma mpaka tunapotea. Kitu iko wazi. Luqman was well known as a wise and learned man in Arabia.
Yes, well known. Yes, a wise and a learned man in Arabia. Alizaliwa hapa Nubia na hapa Sudan. Alikuwa ni mtu mweusi.
He has been mentioned in the poetry of the pre-Islamic poets like Imra ul-Qais, Labid, Aasha Tarafa and others.
Yes. Yes.
See Asha Tarafa, Aasha Koma.
Sawa, Asha
Hii macho ni ya nini?
Tarafa
Tarafa and others. Some educated Arabs also possessed a collection of the wise sayings of Luqman.
Yes.
According to traditions, 3 years before the Hijrah, the very first person of Medina to be influenced by the Holy Prophet was Suwaid bin Samit. He went to Makkah for Hajj.
Mpe hiyo, haijasema sura kulikuweko na kisa ya Ashabul Kahfi. Ashabul Kahfi walikuwa wanajulikana, walikuweko kabla ya Mtume.
hajamaliza kusoma.
Dhulqarnain alikuweko na imetajwa katika Qurani. Musa alikuweko, Torati yake ilikuweko na ametajwa ndani ya Qurani. Ndio mimi nikasema kuna maswali mengine ya kitoto, maswali ambayo hata haileti maana,
Wacha asome. Swali hatujauliza bado.
Hi. There,
haileti hata jamani.
Haijaulizwa swali bado.
Qurani imesema Mungu alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati wal ardi fi sitati ayami thumma stawa. Ilikuweko, Mtume anaambiwa ni kukumbushwa. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Habari hii watu walijua, anakumbushwa. Sasa ikipatikana kwa Qurani ndio inakuwa nini yani? Sijaelewa. Anyway, msome.
hi, inasema, there, the Holy Prophet was as usual preaching Islam to the pilgrims coming from different places at their residences.
Galo wakala.
When Suwaid had his speech, he submitted, "I have also got a thing similar to what it was." He said, "The role of Luqman." Then on the Holy Prophet's resistance, he read out a portion of it, whereupon the Holy Prophet said, "This discourse is fine, but that which I have is better still, is better. Nahnu naqusu alayka ahsana al-qasas."
Allahu Akbar.
Aya. Then he recited the Quran to him, and Suwaid admitted that that was certainly better than the wisdom of Luqman. Than the wisdom of Luqman.
Of Luqman.
Now so here kuna mtu anakuja kwa msikiti mara ya kwanza na nasikia Muhammad anasoma,
Hakuna msikiti hapa. Alikuwa anakuja pilgrimage.
alikuwa anakuja pili.
Jose, there is one most dangerous things.
That you need to change and rectify yourself.
Help me.
When you try to read something, try to understand, because before you make your own conclusion, before you just jump on it and come up with something that is contrary, it is irrelevant. Sengine utanifanya niongee kizungu hata kama sijui.
Kuna mtu ametoka Madina, amekuja Maka kuhiji. Sijui alikuwa wa dini gani. Huyu mtu ambaye amekuja, huyu haji ambaye amekuja kuhiji Maka hakuwa Muislamu. Lakini katika hiyo hija amesikia Muhammad akisoma. Na Muhammad alikuwa anasoma Luqman. Na yeye akasema hata mimi niko na kitu kinakaa hivyo.
Oya ref, kaa poa.
Huyu mtu ambaye hajulikani wa dini gani?
Sio eti kinakaa, tumesikia, sio kinakaa.
Hapa alikuwa nayo.
Hebu soma hapo alikuwa na.
Inasema hivi.
Si inakaa hivyo wewe. Kwani kizungu hujasoma?
This is the problem. You know English.
Anasema he said
Unajua shida huyu.
the role of Luqman, the role of Luqman.
Oh, the role, the person as individual, not the surah of Luqman, not what was being recited, is a person as individual. My friend, English is a simple language. The most simplest language in the world, English.
I have also got a thing similar to what you preach.
I have got similar. Yeah, he has got something similar to what you preach.
When the Holy Prophet asked what it was, said the role of Luqman.
When the prophet, he said, the wisdom.
So Muhammad alikuwa anasoma suratul Luqman.
Hakuna mahali alikuwa anasoma.
Sasa huyu alikuwa na kitu alikuwa na nini?
Alikuwa anawalingania. Anawalingania.
Kitu Muhammad alikuwa na, huyu alikuwa na kitu kama kile ambacho Muhammad alikuwa anasoma.
Si ati alikuwa na kitu kama rudia tena.
Si ndio inasema hivi, I have also got a thing similar, I have also got something similar to what you preach.
Rudia, rudia tu. Abasi, usichoke, rudia, tukusikize alafu tupatie mwingine.
What does that mean? I have got something similar to what you preach.
Mpe asome vile alikuwa.
Ilikuwa kitu gani hiyo?
Unajua Yusufu siku zote utafuta mahali ya mimi nitasoma hata mara 100 mahali ya kuning'inia.
Ndio. Na hawezi pata.
Hakuna full stop, unatafuta point mahali hakuna full stop. Inasema I have also got a thing similar to what you preach. Haya, koma. When the Holy Prophet asked what it was,
Was he said
he said the role of Luqman. Then on the Holy Prophet's instance, he read out a portion. He read out a portion of it. Whereupon the Holy Prophet said, this discourse is fine, this discourse is fine, but that which I have is better.
is
Maana kuna good, better, best.
better, best. Maskini alafu tumekuja kuivunja vunja tu hata haina kazi.
Kumbe kizungu jui.
English ni problem.
Nishajua leo siri yako. Haya, inasema hivi.
Ati na ni mwalimu.
Ati mwalimu sijui anafundisha watu nini.
Ati huyu jamaa ni mwalimu. Wallahi mtu anasoma kwa huyu jamaa minal khasirin.
Ai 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 ai. Wale wanapeleka wanafunzi wao hapa shauri yenu.
Imagine.
Haya. Wewe unajiangusha wewe. Ah, inasema sema mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa nyinyi.
Si kiroja katika mitume wala sifuati isipokuwa inuliwa kwangu.
Sifuati ila yaliyofunuliwa kwangu.
It's nothing new. Ni history tu.
So what you are telling me,
It's nothing new. Hata angalia katika Qur'ani, tunaelekea mwezi wa Ramadhani bado siku tatu. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyamu kama kutiba alladhina min qablikum la'allakum tattaqun.
Bado wiki moja na
Nothing new my friend, nothing new.
so Muhammad brought nothing new.
Hakuna kitu
leo
Then
alete mpya.
ni tarehe 22.
why should a Christian ambaye anajua mambo yalileta, why should he follow him?
Anajua nini? Anajua nini?
Mtu hajakuja na kitu yote mpya. Mimi Mkristo ambaye naitwa Ahlul Kitabu, nitafuataje huyu mtu?
Asante.
Atanisaidia na nini?
Hebu wewe Mkristo.
He does not have anything new.
Hebu wewe Mkristo.
Atanifundisha nini?
Wewe ni Mkristo.
Nasema Muhammad amekuja na yale yalikuwepo.
Subiri. Yosef, acha kupiga kelele, mimi nataka ku stress point.
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo, ni ahla alkitab.
Naam. Naam.
Hebu tupe kwa Biblia story ya Luqman.
Story ya Luqman. Story ya Luqman kwa inajulikana makafiri ya Madina. Si ndio huyu yuko hapa kwa hii kitabu? Kafiri ya Madina. Ndio alikuwa na story ya Luqman. Sasa huyu kafiri ya Madina alipata story ya Luqman wapi? Alikuwa mtume.
Yosefu, Yosefu.
Huyu kafiri ya Madina alipata story ya Luqman wapi?
Asante Yosefu. Swali ni ndogo, wewe ni ahla alkitabu na mambo alikuja nayo mtume, wewe unayajua. Tupe kwa Biblia kisa cha Luqman.
Kisa cha Luqman ni kisa cha makafiri kwa Qur'an kutoka Madina. Sasa hiyo
Biblia, na ni kitu kinajulikana. Dhulqarnain anajulikana, hajulikani? Mwambie atupe kisa cha Dhulqarnain ndani ya Biblia, maybe andike mpya. Sisi ala kitabu tulikuwa ya mambo tushajua iko wapi. Hii Qur'an imekuja ni unique, ni history, ni mambo ya sasa na ni revelation na ni challenge. It is outstanding. Wa in kuntum fi raibin mimma nazalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithli wadu shuhadaakum min duni llahi in kuntum sadiqin. Lete tuone, tupe sura Luqmani. Hana kitu anachokisema, ni kupiga kelele tu.
Yaani baada ya kuona maji yamezidi unga, sasa amerudi kutukana huyu, maana yake ameona ala